Wewe unajikuta yule nunda, unajikuta tos nunda, unajikuta mbwambwalo. Shega tu mwanangu. Leta hela.
Hela nakupa. Na nani alinileta?
Mimi siwezi kabisa kugawana naye mali. Huu ni urithi wangu mimi.
Nilichokwambia ushakiandaa?
Tayari dada, nishamaliza.
Fanya wewe una mawazo. Haya, na mimi tena nini nakaa nambembeleza. Wewe mwenyewe hapo unibembelezi, mimi ndo najibembeleza kwako.
Yaani hapa duniani tumepishana kama vidole.
Nimewasiliana na mume wangu, anarudi leo, kesho tutakuletea hela yako.
Jipe moyo, utashinda.
Ana hizi nyumba za kupanga hizi, ndugu yangu, yaani huko ninapokaa muda wote nawaza huko.
Tunaishi kwa kutegemeana, ulicho nacho sinacho mimi. Duniani tunapita bwana, tunategemeana, kila mmoja na mwenzake.
Unaiona hii malighafi wachali hapo, mimi nataka ndo nikuonyeshe tena nani unyampala wangu. Ushaona bana, najua mimi hapa toka kitambo. Ushaona bana, huyu hapo mimi namganda jinsi alivyo. Ushaona bana, alafu nataka nikuonyeshe material, new material. Ushaona bana, wewe unachukulia hizo tukitantalila hiki hapo unaleta talabu. Sikilizia sasa ngoma, mimi naenda kukwalia wewe, tulia. Mimi sikusnitch wala nini. Wewe si mzee huyo hapo. Kaka wewe.
Na huyu kijana Fred hakuwa kijana wa tamaa. Labda tu nikufahamishe hivyo.
Kama wewe umeshindwa hilo niachie mimi. Tahakikisha Fredi anaondoka hapa.
Baba Mungu, unajua historia ya maisha yangu. Wewe kwangu hakika ndo kiota cha maisha yangu.
Kipi ambacho ukielewi?
Nataka jibu moja.
Vipi sasa?
Umesema niachane na wewe.
Hapo ndio unaanza kuleta kiugo sasa.
Hebu niangalie. Mm.
Sikia.
Taupendezi. Ah ah.
Hamna, nisikize. Ah, sikia.
Sikia jina la mtu bana na wewe. Nakujua nilikuwa nimekusa.
Kule unajua amenikera kule nzio.
Mimi nimekumisi. Achana na hizo habari.
Sema unajua wafanya kazi yangu ndio wanasema.
Wewe hiyo wafanyakazi wamefanyaje na wewe? Mm. Mm. Hiyo mimi nimekumisi sana. Eh, ni wangu kidogo.
Ah, kwa shingo upande tu lakini ndio hivyo.
Shingo upande kitu gani na wewe mwanangu unakuwa una hasira? Hebu ngoja kwanza nikufanyie surprise moja.
Surprise gani tena?
Wewe ngoja, sina hasira ili hasira yako ishuke yani. Suzi! We Suzi! Suzana!
Abeda.
Njoo. Kaletee maji. Nilichokwambia ushakiandaa?
Tayari dada, nishamaliza.
Aya, kaniletee.
Wadingi, wadingi. Dingi. Wadingi. Mara moja mwanangu, si unajua si ni people. Njoo mara moja ndugu yangu. Njoo mara moja mzee wangu au Kipengere. Njoo bana. Mzee wangu, mzee wangu.
Maumivu haya yanayonichoma yanabaki moyoni, kumia ni sawa, mimi nimezoea, hata hili litapita. Maumivu haya yanayonichoma yanabaki moyoni, nabaki moyoni, kumia ni sawa, kumia ni sawa, mimi nimezoea, hata hili litapita, litapita. Hili janga la mateso, oh, mateso, hili janga la vipimo, hili janga la vikwazo, tapambana nalo, nimezoea. Oh, msaada wangu wapi? Msaada utatoka wapi? Msaada wangu wapi? Msaada wangu wapi? Msaada utatoka wapi? Msaada wangu wapi? Natamani ya mbele yawe ya nyuma, na ya nyuma yawe ya mbele, ya mbele. Au shida za dunia zichome moyo, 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 na moyo nao uzichome shida. Natamani niende mbali, nitulize moyo, tulize moyo kwa sasa, au niamue kuishi mbali. Nategemeana.
Karibu jamani. Wow, wow. Jamani.
Kwa hiyo mzee hela sishakupa?
Kwani jamani, twende.
Basi
Karibu jamani, mume wangu.
Asante mke wangu.
Za safari.
Nzuri mimi.
Pole na safari.
Asante.
Kaa tuongee. Bora umekuja. Yaani mama mwenye nyumba ni kila siku anakuja kudai hela yake ya kodi. Nikikupigia simu na wewe muda wote simu inatumika.
Sema kule muda mwingine mtandao unasumbua. Sema hapa penyewe hapa napambana kuhusu jambo hilo hapo. Na kiwanja kule kidogo angalau nishanunua. Ngoja tujipange kwanza, tutaenda kujenga kule hata kibanda. Lakini kijijini. Basi ushazoea mjini.
We. Yaani ni anataka hela yake kila siku.
Kwa hiyo Kwa
Yaani sisi ambao hatuna nanili nyumba jamani. Ni tunateseka. Ni tunahangaika. Hatuelewi sijui tufanyeje yani. Yaani hata hivyo unavyoongea, isitoshe yupo njiani. Anakuja.
Hivyo hivyo tuvumilie mke wangu, tutafanyaje? Tulichagua kuishi mjini ndio hivyo. Huku mjini hakuna vya bure mke wangu. Ndio maana nikwambia tuishi mjini ila tusijilaumu sana. Hapa tuvumilie. Tulichagua kuishi mjini, tutafanyaje? Tupambane na sisi tupate hata kidogo cha kwetu.
Mwenzangu bora tupambanie.
Ila hapa nimekuja na hela kidogo, kwa hiyo kesho akija tutampa ili tuendelee kutafuta tena nyingine tumalizie miezi inayodaiwa mke wangu.
Kesho usiondoke basi na wewe uwepo. Maana anakuja mcharuko.
Kesho mimi nipo. Kesho siwezi nikatoka maana nimechoka sana.
Kapumzika kwanza.
Duniani tunapita bwana, tunategemeana.
Ila nimechoka sana.
Karibu matunda dada.
Sawa, tayari nishaona. Emna wewe nenda uko unasubiri nini hapa?
Sawa dada.
Sawa sawa sawa, ya ubaoni au ya wapi? Karibu mume wangu, matunda.
Asante.
Mbona kama bado tu una mawazo sana? Shida nini?
Hamna. Ila kuna kitu najiuliza sipati majibu.
Kitu gani tena?
Mbona kama unamkaripia sana dada wa kazi? Shida nini?
Kwani mimi nimemkaripiaje hapa?
Sasa haya nimeona, yani kama vile yani sijui yani sijui nisemeje yani.
Leo unaona baba umeamka na shari.
Huyu ni dada wa kazi. Yaani huyu ni mtu kama wewe. Sawa. Anapaswa yani umwelekeze na sauti ya kawaida, ya upendo, ya busara. Sawa dada, nashukuru nimeona. Sasa haya nimeona. Unamaanisha nini?
Kwani hapa nimemtukana?
Sio umemtukana bwana. Hizi kauli zingine ziangalie.
Sasa wewe unajua umenichanganya. Wewe una mawazo. Haya na mimi tena nini nakaa nambembeleza. Wewe mwenyewe hapo unibembelezi. Mimi ndo najibembeleza kwako. Kwani sikaleta chakula tayari?
Hayo maisha ambayo unataka kuishi. Sawa. Sio maisha. Yaani hapa duniani tumepishana kama vidole. Unaona vidole hivi? Kwa kuna mtu ambaye mrefu, mfupi na mfupi zaidi. Na maanisha ya kwamba kuna tajiri na maskini. Tajiri unahitaji maskini akusaidie kazi. Maskini anahitaji hela kutoka kwa tajiri. Sijui unanielewa? Lakini sio unamkaripia hivyo dada wa watu.
Yaani huko kuzunguka kote sijaelewa unamaanisha nini. Kwa hiyo unamtetea sana huyu dada kama vile anafanya kazi bure hapa.
Sio anafanya kazi bure. Analipwa, lakini yeye ana haki zake. Haya maisha tunategemeana. Sawa?
Mzee wangu, huko ulikuwa unaelekea wapi?
Mbweni mzee, jana na safari zangu.
Safari gani?
Unajua na baba. Kijana, hebu tulia. Kijana, unataka nini?
Tulia. Oh, tulia.
Kijana, hivi kweli hujitaki kijana? Eh? Kijana, mimi ndo mboga chache kijana.
Nakwambiaje una
Sisi ndo wazee wa mji kijana.
Nakwambiaje una hela?
Kijana, sema shida yako, kama ni hela nikupe.
Leta.
Najua una njaa tu wewe.
Leta hela.
Hela nakupa.
Tulia. Tulia. Usalama upo mwanangu, yule wizard. Yule mzee changamoto mwanangu, watu chafu. Watu chafu. Tulia, tulia. Kila mtu na njia yake. Shaona basi. Yule mzee ni
Hawa vijana ni wa mtaa gani wasiyemjua mzee mboga chache? Hawa vijana wanijui kweli? Mboga chache wa kujulikana mtaa wote huu, wanakuja kunikaa hivi, wananitafuta nini? Na baba zao ni wakina nani? Eh? Hawanijui kweli au wanafanya makusudi? Nitawaonyesha hii tabia sio nzuri. Kama alikuwa anataka pesa, si wangesema ni wapi? Ah, kwa kweli huu utaratibu hapana. Mimi ndo mboga chache.
Si duniani tunapita tu, tena tunategemeana, kila mmoja na mwenzake. Duniani tunapita bwana, tunapita, tunategemeana, kila mmoja na mwenzake. We una Vingi, mimi na vichache, mimi na vichache. Wewe